Yeah, as you know, trending inayotrendi kwa sasa na update inayotrendi kwa sasa ni kuhusiana na msanii Chibu Dangote na mwongelea Diamond Platnumz na mpenzi wake Tanasha Donna. Tunajua wamelipua kitu ambacho kinahusika na tunaona gele special kwa watu wote wanaopendana. Ni kukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata zile kali stori zote zinazotrendi mitandaoni. Kinachotrendi ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Kama tunavyojua, msanii Diamond Platnumz toka achie ngoma yake ya ni msanii Diamond Platnumz toka achie ngoma yake aliyomshirikisha msanii toka Niger na mwongelea Teni Makarata, na tumekuja kuona video aliyoachia today na mpenzi wake Tanasha Donna ameiposti katika YouTube yake ambayo inakimbiza Afrika nzima ikiwa na watu takribani milioni 3 subscriber. Na msanii Diamond Platnumz amefunguka kwa mengi kwa kusema kwamba mwezi ujao, mwezi wa tatu, atakuwa na show pale Paris mjini London. Kwa hiyo tour ya Diamond Platnumz inayofuata itakuwa ni balaa, itakuwa ni vitu yeah. Na ngoma ya watu wawili kati ya Diamond Platnumz na Tanasha ni ngoma ambayo imewaacha watu hoi kwa kuingia trending ikiwa na viewers takriban 624, na watu wengi wameshangaa kusema Diamond Platnumz karudi kwenye YouTube yake na hakuna mtu wa kumzuia. Tumekuja kuona amemtoa Rayvanny Vanny Boy pale number 1 on trending na akabadili yeye na mpenzi wake Tanasha, na hii ngoma ya Gele imekuwa special kwa watu wote wanaopendana na wapendanao. Yani ilikuwa ni special kwa ajili ya Valentine Day, lakini siku ya Valentine Day ilikuwa ni ngumu sana kutoa kutokana na mambo ya shows nyingi pale Naivasha, Kenya. Kwa hiyo mtu mzima Diamond Platnumz akaamua aiachie leo, na leo imekuja kutamba. Wanaona Gele ni ngoma ambayo itakuja kusumbua na itabang sana kuzidi ngoma ya zote za Tanasha Donna. Na tunajua Tanasha Donna ameachia EP yake ambayo inaitwa Donatella. Ni EP ambayo ina ngoma kali, ngoma moja ambayo tumekuja kuona inaitwa Ravi ambayo yuko na Mbosso Khan Mshedede. Huku ukija kucheki msanii Harmonize amekuja kudisi ngoma ya msanii Diamond Platnumz na Tanasha kuwa ni mbaya, ni kitu ambacho watu wengi mitandaoni hawajakipenda na kusema Harmonize amekosa nidhamu.
Ya Harmonize kudisi ngoma.
So kudropisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma ya. Na msanii Harmonize amekuja na rake jipya baada ya kuchora tattoo ya tembo mgongoni. Ni tattoo ambayo ukiangalia vizuri kwenye picha hii unaona Harmonize kachora.